TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahman. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. E Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako tunakuomba utuzidishie elimu na uturuzuku fahamu. Naam, ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mada zetu za kila siku ambayo ni mada ya tauhid, ambayo tunaisoma mara mbili kwa wiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki na ufahamu katika kuifahamu tauhidi. Kama tulivyosema, tauhidi ndiyo mama katika Uislamu. Mtu anapokuwa hana tauhidi, bimaana ibada zake zote zinakuwa za hovyo hovyo. Mtu anapokuwa ameikosa tauhidi, bimaana anakuwa hajamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akikosa tauhid itakuwa ni tatizo sugu katika maisha yake. Kwa hiyo ndio maana tunawahimiza Waislamu tujitahidi sana kusoma tauhid, kwa sababu tauhidi ndiyo mama. Na usubu almadhi, wiki iliyopita, tuliona kwenye mlango wetu tulisoma aina za tauhidi. Tukasema kwamba tauhidi iko na vipengele vyake tofauti, milango yake tofauti. Tukasoma kipengele cha kwanza, tukasema ni tauhidur rububiyya. Shukrani. Tukasoma na kipengele cha pili tauhidur rububiyya, tulisema ni tauhidi ya ubwana. Ubwana namna gani? Kukiri kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Bwana ambaye anauendesha ulimwengu na vilivyomo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Bwana ambaye aliyeumba. Hakuna ambaye aliyeumba kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwamba Allah yeye ndiye Bwana ambaye ndiyo Razzaq, ambaye ndiyo anayemiliki ufunguo wa riziki. Hakuna kiumbe chochote ardhini isipokuwa riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya aliyathibitisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani. Akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, akasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yeyote, kiumbe chochote ambacho kinapatikana ndani ya ardhi, ambacho kimo ndani ya ardhi, kiumbe chochote, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia kwa binadamu mpaka kwa wanyama, kila kitu ambacho ni kiumbe kiko ndani ya ardhi, riziki yake iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio anajua riziki yake. Illa ala Allahi rizquha. Kwa hiyo na tukakiri kwamba hakuna ambaye anahuisha, anatoa uhai au kufisha isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima, inatulazimu Waislamu kuamini hivi kwamba vyote hivi ambavyo anaviendesha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hii tauhidi ar-rububiyya, tauhidi ya ubwana, hii hata washirikina zama za Mtume Muhammad walikuwa wanaiamini kwamba Mwenyezi Mungu ndio Razak, kwamba Mwenyezi Mungu ndio anaendesha kila kilichomo ardhini na mbinguni. Washirikina zama za Mtume walikuwa wanaamini, na haya Allah ameyathibitisha ndani ya Qur'an. Anamwambia Mtume, wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Na ewe bwana Mtume, hata washirikina utakapowauliza, ukiwauliza tu nani aliyekuumbeni nyie, la yaquluna Allah, watasema kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio aliyetuumba. Hata tauhidi ya ubwana, ya uwezo wa Allah wa kuumba, wa kutoa riziki, wa kuendesha kila kilichomo ardhini, hata washirikina walikuwa wanaamini hilo kwamba hakuna ambaye anaendesha ulimwengu, anatoa jua mashariki, anaipeleka magharibi, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wanaamini hivyo hata washirikina wa zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alafu tukasoma na kipengele cha pili ambacho ni tauhidul uluhiyya, tauhidi sasa ya uungu, tauhidi ambayo inaambatana na kuabudu. Sawa? Akasema al-iqraru bi anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa almustahiqu lilibada, ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio anastahiki kuabudiwa, yeye ndio anastahiki ibada, huwa almustahiqu lilibada wahdahu, yeye peke. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke ndio anastahiki ibada ya kuabudiwa. Kuabudiwa namna gani? Kama vile mfano tunakuja hapa kufanya ibada yetu ya swala, kufanya ibada ya itikafu, kufanya ibada ya hija. Ambaye anastahiki hivi vipengele ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haijuzu Muislamu kufanya ibada yoyote, mfano itikafu, kukaa itikafu kwa ajili ya majini haijuzu. Kuna watu ambao wanakaa itikafu kwa ajili ya majini, huku ni kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka kuleta matatizo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa na hii tauhidi ya uungu ya kuabudu, hii ndiyo ilikuja kuleta tatizo baina ya washirikina wa zama za Mtume Muhammad na mtume mwenyewe zama hizo. Mtume alipowaambia kwamba Allah mwenyewe wa mbinguni, huyo ambaye nyie washirikina mnakiri kwamba yeye ndio anaendesha, yudabbiru al-amr, yeye ndio anaendesha mambo ya mbinguni na yeye ndio anaendesha mambo ya ardhini, yeye ndio Razak, Yeye ndio Khaliq, yeye ndio muumbaji. Huyo Allah huyo ambaye mnakiri hivyo, sasa huyo ndio anastahiki ibada ya kuabudiwa peke yake tu. Aha, aliposema hivyo bwana mtume, hapo sasa ndo ikawa tatizo baina yake yeye na washirikina. Hiyo ikawa tatizo baina yake yeye na washirikina. Wakasema hapana, haitowezekana. Huu Muhammad anajalia waungu wetu kuwa Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo ni jambo la ajabu sana. Hapo ndo ilipoanza chuki baina ya Mtume Muhammad pamoja na washirikina wa Maka kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayestahiki ibada mwenyewe tu. Naam. Alafu tukasoma aina nyingine ya tauhidi ya tatu, tukasema ni tauhidul asma wa sifa, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika majina yake na sifa zake. Kabla ya kuendelea, kwanza nitapenda kuuliza ni nini maana ya kupwekesha.
Ili hichi Kiswahili tunakipenda sana. Nini maana ya kupwekesha? Kumpwekesha Mwenyezi Mungu, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini maana ya kupwekesha? Nani atatukumbusha? Tunaposema kumpwekesha Allah katika ibada zake, tunakuwa tunakusudia nini? Maana ya kumpwekesha Allah tunakuwa tunakusudia nini? Nani atatukumbusha? Kumpwekesha Allah katika ibada zake, kumpwekesha Allah kwenye majina yake na sifa zake. Maana ya kumpwekesha ni nini, ndugu zangu Waislamu? Nani atatukumbusha? Naam.
Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kumtii katika yale ambayo aliyoamrisha.
Naam. Naam. Ndugu yetu anasema kumtii katika yale aliyoyaamrisha. Ndiyo, ni hivyo, lakini kuna maana nyingine nzuri zaidi. Kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo maana pia ipo, kumtii Allah katika yale aliyoyaamrisha. Ndiyo, kuna nyingine tena maana. Naam. Naam. Inua sauti kidogo. Aje? Kumpwekesha Allah katika nini maana ya kumpwekesha Allah kwenye ibada zake na sifa zake? Naam.
Yale ambayo mwanadamu anafanya unayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Jambo lolote ambalo unalolifanya unalimkabidhi Mwenyezi Mungu.
Naam, jambo ambalo lote ambalo unalifanya unalimkabidhi Mwenyezi Mungu. Barakallahu fik. Ndo alivyosema hapa kaka. Kuna nyingine tena maana yake. Ndo hivyo hivyo, kuna nyingine tena maana yake. Kumpwekesha Allah kwenye ibada zake. Neno ili neno kwanza ili neno kumpwekesha. Maana kumpwekesha maana yake nini?
Kumtegemea, kumtegemea.
Naam? Bado. Neno kumpwekesha kinaeleweka. Mpweke. Au sikii neno mpweke. Nini maana ya mpweke? Hata mtu unakaa mbona leo ni mpweke? Sura hili tunaisemaga hivi. Naam.
Mimi naona kama vile hapo ni usifanye jambo lingine kinyume ya kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, nimekuelewa. Ndio hivyo hivyo. Lakini hili neno mpweke, kuna wakati mtu unamwambia bana ndugu yangu leo mbona wewe ni mpweke? Si tunalisemaga hivi. Leo ni mpweke ndugu yangu. Naam.
Kufanya kuwa mmoja au pekee.
Na barakallahu fik. Hii ndio tafsiri nilikuwa naitafuta. Yaani kumpwekesha, kumfanya Mwenyezi Mungu mpweke tu kwenye ibada. Yaani kwenye ibada zake, yaani kumfanya Mungu awe ni mpweke basi. Yaani usimchangi na kitu kingine. Yaani ukimwabudu umkusudie yeye mwenyewe tu kwenye ibada yake sala, itikafu, kwenye ibada yake ya hija, yaani umkusudie tu Mwenyezi Mungu mpweke basi. Umfanye ye peke kwenye ibada zako, ye mwenyewe tu, usifikiri kiumbe kingine labda kinaweza kikatoa msaada. Hapana. Eba labda kuna kiumbe ambacho kiko na uwezo wa kutoa riziki. Hapana. Yani mkusudie tu Allah mwenyewe ndio Razak, basi yeye ndio mwenye kutoa riziki tu. Kwa hiyo na kwenye majina yake unampokesha kwenye majina yake ye mwenyewe, yale majina Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Karim, Al-Aziz. Anasema Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu yuko na majina mazuri mazuri, fad'uhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia majina hayo. Tukasema utofauti wa karimu ya binadamu na karimu ya Allah. Nani atatukumbusha? Kuna mtu tunamuita karimu, kuna mtu tunamuita Latif. Hayo ni majina au sifa. Tukasema tofauti ya karimu, Allah ni karimu na kuna binadamu ambao tunawaita karimu. Mfano kama mimi ni Abdul Karim, mja wa mkarimu. Unaweza ukaniita karimu, inakubalika kuniita karimu, lakini kuna tofauti ya jina langu mimi binadamu na Allah, hii sifa.
Nani atatukumbusha Karim binadamu na Karim Allah? Nani atatukumbusha tofauti yake? Naam,
Maanake ukarimu wa mwanadamu
ndiyo.
ila ukarimu wa Mwenyezi Mungu hauna.
Barakallahu fik. Ukarimu wa mwanadamu uko na kikomo, lakini ukarimu wa Allah hauna kikomo, hauna kiwango maalum. Lakini mwanadamu ukarimu wake uko na kiwango maalum. Tukatoa mfano. Leo naweza nikakujia kwa tabia gisi Allah alivyotuumba. Leo nakujia nasema, bwana Shaaban, leo nyumbani watoto wako vibaya, leo jiko alikuwaka, naomba unisaidie franga 10,000. Shaabani leo atanipa franga 10,000. Sawa? Unaona binadamu, leo utanipa franga 10,000, kesho nikikujia tena Shaabani, na leo hali nyumbani ni mbaya, utanipa tena. Unaona? Unaona binadamu, nataka nikuoneshe karimu ya Allah na karimu ya binadamu kuwa ina kikomo. Lakini siku ya tatu, Sheikh, jinsi Allah alivyotuumba maumbile yetu binadamu, kawaida mwanadamu ukimwomba kila wakati ana tabia ya kuchukia. Hii ndio binadamu alivyo. Na kuna wakati ukimwomba sana, akikuona hata unatokea kwa mbali, anafanyaje? Anakwepa. Jamaa, unaona? Anafika na kukwepa. Hii ndio sifa ya binadamu. Kwa sababu gani? Mwanadamu maumbile yake apendi kuombwaombwa kila wakati, anakeraika kuombwa kila wakati. Sawa? Hii ndio karimu ya binadamu, iko na kipimo. Lakini karimu ya Allah hakuna kipimo, Sheikh. Allah anapenda kadiri unavyomuomba Allah, anafurahia jinsi unavyomuomba Allah. Unamuomba sekunda tu unamuomba, baada ya dakika chache unamuomba tena. Hivyo ndivyo Allah anavyofurahi. Allah anafurahi mwanadamu akikaa kila wakati anamuombaomba, Allah anafurahi. Lakini binadamu hawezi akaweza hiyo shughuli, Sheikh. Binadamu atakukwepa. Hii ndio sifa ya binadamu sasa. Sawa? Kwa hiyo tunatakiwa tumpwekeshe Allah kwenye majina yake na sifa zake. Na tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, hata katika dua zetu tumeshasoma alivyotuelekeza Allah, fad'uhu biha, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia majina yake na sifa zake. Mfano, unasali sala za tahajjudi usiku, unasimama, unatafuta jina lizuri ambalo unalipenda, unakuwa unaliomba, unamuomba Allah maombi yako kupitia jina lile. Mfano ya Latif, ya Karim, ya Rahman, ya Karim, nakuomba nikirimu kadha, ya Latif, nakuomba jambo kadha. Sawa? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waqad daa jami'u al-anbiya'i ila hadhihi al-aqida, itikadi hii ambayo tunaisoma ndio mitume wote ambao Allah aliwatuma duniani walikuja kwa ajili ya kufunza itikadi hii ya tauhidi, aqida hii ya tauhidi. Mitume wote walikuja kwa ajili ya kufunza hili jambo kwamba hakuna ambaye anastahiki ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ye peke yake bila kushirikishwa na chochote. Fama min nabiyyin illa qala liqaumihi, hakuna mtume yoyote isipokuwa alisema kuwaambia kaumu yake, aliwaambia watu wake, ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hakuna yeyote ambaye anafaa kuabudiwa kinyume na yeye peke yake. Hii ndio kazi ambayo mitume wote ilikuwa malengo yao. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, Allah anasema, na kwa hakika tuliwatuma mitume wote katika kila nyumati, katika kila umma tuliwatuma mitume. Malengo ni nini? Ani ibudullah, malengo ni kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ye peke yake. Wajitanibu taghut, na wajiepushe na ibada za masanamu, na wajiepushe na ibada ambazo ziko kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo ya kuwatuma mitume. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo tunaangazia kingine kipengele ambacho ni kipengele muhimu sana cha shurutu sihatul amal, sharti za mja kukubaliwa matendo yake. Shuruti ambazo zimewekwa ili mja, ili mwanadamu akubaliwe matendo yake ni sharti gani? Dini yetu haikuacha kitu ndugu zangu, kuna sharti. Na hili jambo lazima tulifahamu. Mtu asije msikitini tu akasali, akimaliza kusali anaona kwamba tayari kila kitu yeye amemaliza. Hapana. Kuna shuruti ambazo tunatakiwa tuzibebe ili matendo yetu yakubaliwe. Kuna sifa ambazo binadamu Islam unatakiwa uwe nazo ili matendo yako yakubaliwe, amali zako zikubaliwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yakunu al-amal sahihan maqbulan illa bishartain, matendo ya binadamu hayakubaliwi isipokuwa kwa sharti mbili. Matendo ya kila binadamu hasatan Muislam hayakubaliwi isipokuwa kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza ni ipi ndugu zangu Waislamu? Al-ikhlasu lillahi ta'ala fi jami'i al-a'mal wa tarki ar-riya wan-nifaq. Jambo la kwanza, sharti ya kwanza ili binadamu akubaliwe matendo yake au Muislamu akubaliwe matendo yake, kwanza ni kuwa na ikhlas, kufanya jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na ikhlas. Tulisoma hapa maana ya ikhlas. Maana ya ikhlas ni nini? Nani atanikumbusha neno ikhlas? Na hili neno mara nyingi sana tunapenda kulitaja. Ule ndugu yetu bana iko na ikhlas bana. Neno ikhlas ni nini? Al-ikhlas lillahi ta'ala. Sharti ya kwanza ni kuwa na ikhlas kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yote, na kuacha riya wa nifaq, na kuacha ria na nifaq. Nini maana ya ria? Nani atatuambia maana ya ria? Tulisoma hapa neno ria. Naam, naam, barakallahu fik. Ria ni mwanadamu kufanya tendo ambalo ni linamkusudi, ambalo ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unafanya tendo hilo ili upate sifa kwa binadamu wenzako. Hii ndio ria. Yeyote ambaye atakayefanya kitendo cha ibada kwa ria, kitendo chake hicho ni batil, kitabatilika, kwa sababu anafanya jambo ili binadamu apate sifa kwa binadamu. Mfano, nani atatupa mfano? Mfano, mtu anafanya kitendo ili apate sifa kwa mwanadamu mwenzake. Mfano kama binadamu anaposwali sala ya tahajjudi usiku. Sala za ibada za usiku ni siri ya mtu shekh, ni sekre baina ya Allah na mja wake. Wakati mwingine ukiwa unataka kufanya mambo yako shekh, amka usiku, hata mke wako unanyata, hata mke wako na watoto wasikusikii, kwa sababu hiyo ni siri unataka baina yako wewe na Allah. Amka usiku unanyata, hata mke asikusikii, kwa sababu ni kitu ni sekre, ni kitu ambacho unataka kumnongoneza Allah, unataka kumwambia Allah, ibada ya siri sana. Sasa mtu huyo anafanya ibada usiku mzima, alafu akifika kazini anaanza kujisifu. Bana, sisi ni watu tunaamka usiku, tunamlilia Allah usiku mzima Sheikh. Sasa unalilia, unawaambia wafanye nini? Wakulipe nini? Ukishawaambia tu basi tayari ibada zako, hiyo ibada tayari.
Umeshaiharibu, kwa sababu ile siri yako wewe na Allah tayari umeshaitangaza. Sasa ule muona mtangazia atakulipa nini? Hatakulipa chochote, tayari unaharibu ibada yako. Hii ndio riya. Sasa kwa hiyo tunapofanya jambo katika sharti za kukubaliwa matendo yetu, tufanye jambo kwa kuficha, kwa uchamu, al-ikhlasu lillah. Kwanza tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala, sawa? Alafu tulifiche jambo hilo. Usiku unaamka unaficha, hata mchana watu wakikuona unajisinzilia yeko, usimwambii mtu kwamba niliamka usiku mzima bana sikulala, nilikuwa na muabudu Allah. Hapana, hiyo ni siri, kaa kimya, hiyo ni siri yako, sawa? Hiyo ni siri yako wewe, kaa kimya, kwa sababu uliifanya kwa ajili ya Allah au ambao unawaambia watu kusaidia chochote, sawa? Kwa hiyo tumesema al-ikhlasu ni nini? Al-ikhlasu ni nini? Hili neno tunalikariri kila siku. Bana fulani ana ikhlasi bana. Fulani ni mtu wa ikhlasi. Tunalisema kila siku. Neno ikhlas ni nini? Kufanya kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwingine? Naam. Kumpwekesha Allah. Mwingine?
Kufanya kitu na kutegemea Mwenyezi Mungu atanilipa.
Kufanya kitu kwa malengo ya kumtegemea Allah atakulipa. Mwingine? Zote hizo ni tafsiri, zote zinakubalika zote. Sawa. Mwingine? Naam. Naam. Mtu wa ibada, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, barakallahu fik. Kufanya kitu kwa ajili ya kumtegemea Allah, kufanya kitu kwa kumlenga Allah peke yake. Watarki riya, na kuacha ria. Kuacha ria ndio tumesema mtu umesali usiku alafu mchana unaanza kuwaambia watu kwamba ulikuwa unasimama kusali, au mtu unatoa sadaka yako ili watu wakuone. Kuna watu ambao akitoa hata sadaka anataka sadaka ile watu waitangaze, anamwambia hata msifiche bana, nitaje. Subhana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anamwambia msifiche bana, nitaje bana. Tumeshawadiriki watu wa namna hii. Anamwambia msifiche, nitaje bana kwamba nimetoa kiwango fulani. Sheikh, sasa hao ambao unawaambia watakulipa nini? Kwa hiyo tukifanya jambo tumkusudie tu Allah, yeye pekee ndo atatulipa, sawa? Wanifaq, na kuacha unafiki, sawa? Kuacha unafiki. Unafiki ni mbaya, Sheikh. Allah aliwaahidi watu wanafiki kwamba watakaa ndani ya moto wa Jahannam, fi darkil asfali minan nar. Watu wanafiki katika Uislamu ndo watakuwa kule kwenye chemchem ya moto kule. Kwa hiyo unafiki ni sifa mbaya, na Mtume akasema ayatul munafiq kam thalatha, alama za mnafiki ni tatu. Alama ya kwanza, idha hadatha, anapozungumza anasema uongo. Mnafiki anapokuwa anazungumza daima maneno yake mengi sana yanajawa na uongo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuepuke na sifa kama hizi, kwa sababu ni sifa ambazo zinatupelekea kuondokewa na matendo yetu mazuri. Kwa hiyo wal ikhlas ndio ile ambayo mlikuwa mnaitaja, ambayo huwa an yakuna qasdul abd. Maana ya ikhlas ni kwamba ni mja wa Allah kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, sawa? Ni kumkusudia Allah. Unapofanya jambo likusudie tu kwa Allah, kwa malengo ya kumkusudia Allah, ndio maana ya ikhlas, kama jinsi mlivyosema nyote tafsiri hiyo. Wa dar al-akhirah, na kutaraji malipo ya kutaraji hiyo nyumba ya mbinguni. Unapofanya ibada Unamkusudia Allah na kutegemea kwamba Allah kuna siku atanilipa huko akhera huko. Sawa? Hiyo ni sharti ya kwanza. Alafu sharti ya pili ambayo itatupelekea sisi kukubaliwa matendo yetu, almutabaatu lirrasuli sallallahu alayhi wasallam, ni kumfata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kufata mwenendo wa Bwana Mtume. Ibada zote ambazo tunazifanya tuziige kwa nani? Kwa Mtume. Sawa? Kama vile hata ibada ya hija aliwaambia Mtume, khudhu anni manasikakum. Ibada ya hija chukueni, jifunzeni ibada ya hija kutoka kwangu mimi. Kile ambacho nachokifanya, nafanya tawafu mara 7, na nyewe fanyeni hivyo hivyo. Sawa? Nasimama Arafa, na nyewe fanyeni hivyo hivyo. Kwa hiyo ibada zetu zote ambazo tunazifanya tuzifanye kwa kumuiga nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio tutafaulu. Tusileti ibada ambayo hakutufunza Bwana Mtume. Tukianzisha ibada yoyote ambayo hakutufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibada hiyo itakwenda na maji. Sawa? Kwa hiyo jambo la pili, sharti ya pili ya kukubaliwa matendo ni lazima umfuate Mtume. Sawa? Umuige Mtume, ndio sharti ya pili ya kukubaliwa matendo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya an yakuna al-amal muwafaqan li shari'ati al-islam allati jaa biha an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Nako ni kufanya vitendo ambavyo vinaafikiana na Uislamu, Uislamu ambao aliokuja nao, sheria ambazo alizokuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanya vile Mtume alivyofanya. Sawa? Usifanye kinyume na gisi Mtume alifanya. Ukifanya kinyume, Mtume alitufunza gisi ya kufanya tasbih mara ngapi? Mara 33. Allahu Akbar mara 33. Baada ya tasbih Allahumma, hivyo hivyo zile dua ambazo tunazisoma tuende vile vile alivyotufunza Mtume, tusiendi kinyume. Tukienda kinyume matendo yetu yatakuwa ni batil. Kwa hiyo sharti ya pili ya kukubaliwa matendo mbele ya Allah ni kumfata Mtume, kufata zile nyayo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu sana kusoma tauhidi, kusoma itikadi yetu, tuijue itikadi yetu, tujue ni namna gani tunafanya ibada. Tusifanye ibada kihewa hewa. Tujue hii ibada tunaifanya, je, Mtume alifanya hivi? Tusifanye ibada kwa kuwaiga wazee wetu waliotangulia. Kuna watu ambao wanafanya ibada kwa sababu wazee ndo walifanya hivyo. Hapana. Na miaka ya nyuma ilikuwa ni hivyo. Watu wanafanya ibada, wanasimama siku ya tarehe fulani kwa sababu alilelewa kwenye hiyo nyumba, akalelewa mazingira hayo, wazee wake walikufa, walifanya hivyo, basi na yeye katika makuzi yake anakuwa na yeye anakuwa anafuata ule ule mwenendo wa wazee wake. Walisimama tarehe fulani, wakapiga dufu, wakafanya hivi, wakaimba. Sawa, huko ni kwenda kinyume na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunarudi tena kwa kupurua sharti za kukubaliwa ibada. Ili mtu akubaliwe ibada, sharti zake ni mbili. Ni kufanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya kwanza ni kufanya jambo kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na sharti ya pili ni kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuyafuata mafunzo ambayo aliyotufunza nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo mafunzo hayo yanaafikiana na sheria ya Uislamu ambayo alitufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi sharti mbili ikiwa uko nazo, basi mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlas katika haya ambayo tunayasoma. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie elimu katika haya ambayo tunayasoma na atupe kufahamu insha Allah. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa na maswali kabla ya kuendelea anaweza akauliza. Wajazakumullahu khaira. Kama kuna mtu ana swali anaweza akauliza. Naam, tafadhali.
Nataka niulizie hapo, nasema hizo sharti mbili zinamhusu Muislamu au Mkristo?
Ndiyo. Naam, anauliza hizi sharti mbili zinamuhusu Muislamu au Mkristo? Hizo sharti mbili zinamuhusu Muislamu. Zinamuhusu Muislamu. Na Mkristo akishaslimu na yeye zitamuhusu vile vile. Kwa sababu matendo yoyote ambaye asiyekuwa Muislamu akiyafanya, matendo yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mardud, yanamrudilia yeye peke. Ibada yoyote ambayo asiyekuwa Muislamu akifanya, ibada hiyo itamrudilia yeye mwenyewe. Kwa sababu hajasema nini? Kwa sababu hajafanyaje? Kwa sababu hajaslimu. Sawa? Kwa hiyo chochote atachokifanya akitoa sadaka, basi atalipwa hapo hapa duniani. Sawa? Mfano Mkristo au Myahudi au wale majusi ambao wanaabudu jua. Mfano anakuja hapa anatuchimbia kisima, anasema bana, na chimba kisima ili Waislamu wawe wapate maji ya kutawadha. Ni kitu kizuri anafanya, sivyo? Anafanya jambo lizuri, lakini jambo lake hilo Mwenyezi Mungu atamlipa hapa hapa duniani. Akhera atakuwa hana fungo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hana shahada. Sawa? Naam.
Sheikh, nataka kuuliza kuhusu kwa kufanya wema.
Ndiyo.
Je, Muislamu anapomfanyia wema Mkristo hapo katika malipo yake mbele ya Mungu inakuwa sawa na kumfanyia Muislamu au?
Naam. Naam. Naam, anauliza swala lizuri sana. Je, Muislamu anapofanya wema anamfanyia asiyekuwa Muislamu, vipi malipo yake? Na anamfanyia ambaye ni Muislamu malipo yake vipi? Alhamdulillah, ukimfanyia wema ambaye ni Muislamu na ambaye asiyokuwa Muislamu, Mwenyezi Mungu atakulipa thawabu. Lakini kwa Muislamu atakulipa zaidi. Chochote kile ambacho utamfanyia Muislamu mwenzako, Allah atakulipa zaidi. Ingawa hata ukimfanyia huyu ambaye sio Muislamu, pia na Allah atakulipa. Kwa sababu kwenye kufanya wema akumlengi Muislamu tu. Hata asiyokuwa Muislamu unaweza ukamuona ana njaa ukamsaidia. Asiyekuwa Muislamu anaweza akapata tatizo barabarani ukamsaidia, huyo ni wema. Sasa huyo ni wema wa kibinadamu. Na kwenye wema wa kibinadamu Allah atakulipa. Na ukimfanyia sasa Muislamu ni zaidi, sasa utalipwa zaidi. Naam.
Nauliza lingine, na huyo huyo asiyekuwa Muislamu anaweza akakufanyia wewe Muislamu jambo kabisa lenyewe linakufurahisha akakusaidia.
Ndiyo.
Sasa je, vipi unapomwombea dua kwa Mungu? Sasa sisi mfano imani, naona kuna watu wengine imani zao zinakuwa washazipeleka sana kwa Yesu.
Ndiyo.
Sasa yeye anakuwa anaona kama vile kwenye unampeleka sio kwenyewe,
Ndiyo, ndiyo.
anataka yeye muombee kule kule kwa Bwana Yesu.
Kwa Yesu. Kwa Yesu hapana.
Ndio niko na
Lakini wewe unapomwombea dua, we muombee kwa ile lugha yake ambayo yeye aliizoea. Umwambie Bwana akulipe. Lakini we makusudi yako Bwana ambaye unamkusudia ni nani? Allah. Kwa sababu ndo lugha ambayo wanatumia. Wewe ukusudii Yesu, wewe unamkusudia Allah. Kwa sababu ni lugha ambayo kule kanisani ndo wanatumia zaidi, Bwana, wakimkusudia Yesu. Lakini wewe ukimwombea, mkusudie Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dua nzuri kabisa, mkusudie apate shahada. Hiyo ndo dua nzuri. Akikufanyia wema, unamwambia ndugu yangu, unanifanyia wema, nashukuru sana. Namuomba Mwenyezi Mungu Bwana akulete katika Uislamu wetu.
Tena unamshurutisha, unamwambia itika amini, japokuwa inaweza kuwa ni ngumu. Namuomba Bwana akulete katika Uislamu wetu insha Allah. Kwa hiyo akikufanyia wema Mkristo, Myahudi, Majusi, muombee dua, dua ambayo ni ya kumleta kwenye Uislamu wetu insha Allah. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo tumeona sharti za kukubaliwa mja kukubaliwa matendo yake, sharti zake ni mbili. Sharti ya kwanza, amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala ye peke yake kwenye kumfanyia ibada na kutegemea malipo ya siku ya kiyama uko akhera. Na sharti ya pili ni kumfata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sawa na jinsi alivyofunza mafunzo yake kwenye Uislamu, kufata alivyokuja navyo Bwana Mtume Muhammad, ndio sharti ya pili ya mja kukubaliwa matendo yake. Ama kinyume na hapo, matendo yako yatakuwa mardud, yatakurudilia we mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapofanya ibada zetu tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukasema ni nini maana ya ibada? Nani atatukumbusha neno ibada maana yake nini? Ibada maana yake nini? Nani anaweza akatukumbusha? Tunaposema ibada maana yake nini? Haya ni maneno ya lugha ya Kiarabu. Naam. Maana ya neno ibada maana yake nini? Neno ibada. Haya mambo madogo madogo Waislamu lazima tuwe tunayajua. Mtu unaweza ukaulizwa ghafla tu, ibada maana yake nini? Utasemaje? Utajibu aje? Naam, Sheikh Ali.
Ibada yoyote bi maana kila jambo lolote unalolifanya kwa ajili ya Allah ndio ibada.
Naam. Kila jambo lolote ambalo unalolifanya kwa ajili ya Allah ndiyo ibada. Ibada ni neno mkusanyiko wa vitu vingi. Ismun jami'u ni mkusanyiko wa vitu vingi, lakini malengo yako, kila kitu ambacho utachokifanya kwa kumkusudia Allah ndiyo ibada. Sawa? Kuzungumza maneno mazuri na watu ni ibada. Sawa? Kutoa jiwe barabarani watu wasipati matatizo ni ibada. Sawa? Kuwaamkia watu ni ibada. Watu wamekaa sehemu, unapita asalamu alaikum wa rahmatullah, ni hiyo ni ibada. Yaani kila jambo ambalo ni lizuri ambalo utalifanya la kumpendeza Allah subhanahu wa ta'ala, sawa kwa vitendo au kwa kauli, jambo hilo ni ibada. Sawa? Sawa, liwe la siri au la dhahiri. Sawa? Ni mfano mtu jambo la siri unakusudia kumpatia sadaka yako mtu, sawa, lakini mtu yule hajui. Mfano unakusudia kumpatia sadaka yako Sheikh Ali, lakini Sheikh Ali hajui, maskini. Unamnuia tu, unasema bana, zaka yangu ya mwaka huyu milioni 100 nitampatia Sheikh Ali. Sheikh Ali utapewa milioni 100, tutakuona msikitini. Milioni 100. Sawa. Unasema namkusudia milioni zangu 100 hizi zaka nitazimpa Sheikh Ali, lakini kwa makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala Sheikh Ali anakufa kabla hujazimpa zile milioni 100. Kule kukusudia tu, ile nia umeshaiweka hata kabla, hata kama ukumpa, tayari hiyo ni ibada, ni kitendo kizuri ambacho ulichokuwa umekusudia cha kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Japokuwa ule mtu akikumfikia tayari ni ibada, na Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu kwa hayo. Sawa? Kwa hiyo ibada ni mkusanyiko wa vitu vingi, lakini kwa tafsiri yake ndogo ni kila ambacho anachoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, sawa kwa maneno au kwa vitendo. Kwa vitendo ni mfano aje? Tumesema dakika ndogo. Kwa vitendo ni mfano, nani atatuambia? Kwa vitendo aje mfano? Ibada ni kila chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakiridhia kwa kauli au kwa vitendo.
Bimaana kwa kusema au kwa kufanya kitendo. Tukasema kitendo, mfano kitendo ni chaje? Naam.
Kama kuswali,
Mfano kuswali kitendo. Kingine kutoa sadaka, hicho ni kitendo. Barakallahu fiki. Ingine? Naam. Nani anakubaliana na Ali kama kula ni ibada? Naam.
Unasema eti kula ni tunakula kwa ajili ya nani?
Nani anakubaliana naye? Naam.
Tunakula kwa ajili ya
Mzee wetu Mzee Abdul Karim, unakubaliana na Ali kwamba kula ni ibada? Kula. Naam. Unakubaliana na Sheikh Ali?
ni ibada.
Naam. Na sio ibada. Kwa nini sio ibada? Ni yeye aje? Na
Kwa nini kama sio ibada? Kwa nini unaanza na dua bismillah?
unaniuliza tena mimi? Mimi nakuuliza, unaniuliza tena. Nani anakubaliana kama kula ni ibada? Naam. Naam.
Kwangu ni ibada hiyo.
Aje tupe mfano.
Tunaanza kula kwa tunaanzisha dua bismillah.
Barakallahu fik. Unasikia? Hayo ndio majibu nilikuwa nataka. Kwa sababu kabla ya kula tunaanza kufanya aje? Tunaanza kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillah. Unaona? Ibada. Bismillah. Ndio unakata tonge lako au ubwabwa wako. Bismillah. Tunaanza kumtaja nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ya kitendo nyingine. Ibada ya kitendo nyingine. Kama mfano, ibada ni kila chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda na kukiridhia, sawa kwa kauli au kitendo. Kwa kauli ni kauli gani? Mfano kwa kauli tukisema naam, kutoa salamu barabarani, assalamu alaikum, kwa kauli ni ibada ya kauli. Ibada ya kauli ingine kusoma Qur'an. Naam. Naam. Kumwombea dua Muislamu mwenzako ni kauli. Kwa matendo sasa, tukiachana na haya ambayo tumetaja, kwa matendo. Naam, naam. Naam. Barakallahu fik. Naam. Mzee wetu hapa anatusanua hapa. Anasema we na mke wako, ndio. We na mke ni ibada bali. Tena ibada kubwa kabisa. Na ina dua yake maalumu special. Nani atanikumbushe dua yake? Na ina dua yake maalumu kabisa. Hiyo ya mke na mume. Nani atatukumbusha? Ibada ya mke na mume. Nani atatukumbusha dua? Waislamu, tuwe makini, tuwe makini hapa. Baadaye tutakuja kuzaa watoto wa ajabu. Tuwe makini hapa. Nani atatukumbusha dua? Dua ya mke na mume wanapotaka kufanya kitendo. Waislamu, wallahi Uislamu haukuacha chochote. Katika sharti za kukubaliwa matendo mja tumesemaje? Sharti ya pili tumesemaje? Almutabaatu lirrasul, ni kumfata mtume yale ambayo aliyofundisha. Hata kumuingilia mke, kufanya kitendo cha ndoa, lazima tumwangalie mtume. Mtume aliingilia aje? Alifanya aje utaratibu? Ndio tutafaulu Waislamu. Tusifanye ibada. Leo Waislamu wengi wameharibika, wanafanya ibada kwa kuangalia wa magharibi, wazungu. Tunafanya ibada kwa kuiga wazungu. Haswa ibada ya ndani. Unafanya ibada wewe na mke wako kwa kuiga wazungu, wakati uko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu anaona kwamba wazungu ndio wanajua staili za ibada hizo.
Lakini si sahihi. Mtume kafunza kila kitu na Allah subhanahu wa ta'ala katufunza kila kitu. Sawa Waislamu. Wayasalunaka 'anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sawa, wanakuuliza kuhusu hedhi, ewe Bwana Mtume Muhammad. Waislamu wanakuuliza kuhusu hedhi. Zama hizo amri haijateremka, maswahaba walikuwa wanapata shida hata kwenye kuingilia mwanamke akiwa kwenye hedhi, vipi itakuwa aje? Mwanamke anatokwa na damu, wakamuuliza itakuwa aje? Sawa, Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia kul huwa adha, waambie hicho ambacho kinachowatoka wanawake ni maudhi. Fa'tazilu nisaa, wajiweke mbali wakati wanawake wanapokuwa kwenye hedhi, wasifanye ibada hiyo, kwa sababu wanatokwa na vitu ambavyo haviridhishi, hata kwa macho haviridhishi. Na wasiwakurubii wanawake mpaka wafanye aje? Mpaka wajitwaharishe. Fa idha tataharna, wakishajitwaharisha wanawake, faatuhunna min haithu amarakumullah. Kwa hiyo waendeeni pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuamrisheni. Sasa huku kuwaendea ndo tunarudia sasa kule kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amefunza aje? Amefunza namna gani? Ona Uislamu sio kuangalia wazungu, hapana, sio kuwatazama wa magharibi, tunamtazama Mtume ametufunza namna gani. Sasa Waislamu wengi hata dua ya kufanya kitendo cha ndoa hawajui, si ndio? Baadaye tutakuja kuzaa wavuta bangi. Mungu atunusuru ya Rabbi.
Tunajua si tunajua sisi. Tunajua.
Waislamu, nimeuliza dua ya kufanya ibada ya ndoa ni dua ipi? Tunasema aje? Na.
Wanajibu
Jazakumullahu khaira. Barakallahu fik. Mnasikia wazee wetu. Wazee wetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awahifadhi. Wanatufunza Sheikh. Naam Sheikh Ali. Maana yake nini? Hii dua mzee wetu mzee Abdul Karim ametuombea hapa ya kufanya kitendo cha ndoa.
Mola wangu nakuomba niruzuku mtoto ambaye
Ndiyo. Allahumma janibna shaitan.
niruzuku mtoto ambaye atakayefuata mila.
Allahumma janibna shaitan.
Mola nikinge na shetani. Hivi nataka kufanya ibada ya Allah ili niruzuku mtoto ambaye atakayefuata mila yako
Ndiyo. Jazakumullahu khair. Unasikia? Hii ndio dua. Na wale ambao wako natusikia kule nje. Sawa. Kwa hiyo hiyo dua unaiomba wakati gani, Sheikh Ali? Dua hiyo tunaiomba wakati gani?
kabla ya kitendo.
Kabla ya kitendo. Mzee wangu hapo, baba yangu, tumeelewana hapo. Dua umeisikia? Yeah. Sheikh Ali ataandika hii dua inshallah. Atatuandikia, atatuwekea hapo. Naam.
Sasa sasa lugha tunatumia tunaelewa.
Naam. Kwa lugha yote. Mwenyezi Mungu, najikinga kwako au niepushe na sheitani kwa hichi kitendo ambacho nachotaka kukifanya mimi na mke wangu, na kuomba unikinge, uniweke mbali na sheitani. Wajanibi shaitani ma razaktana, na kile ambacho utaturuzuku kwa kupitia kitendo hichi ambacho tunajikurubisha kwako, tunakifanya kwa sababu ya kupata ridhaa yako, kupitia kitendo hichi turuzuku mtoto ambaye atakuwa ni mtoto mwema. Sawa. Baada ya hapo sasa ndo unaanza mechi zako. Lakini tusiji tu tukaanza kuvamia tu. Mtu kwa sababu ya uroho anaanza kuvamia. Utakuja kuvamia afu kumbe unavamia na majini sheikh. Kwa hiyo inatakiwa tu kila wakati tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vyetu vizuri. Sawa? Naam. Kwa hiyo suala la mwisho, kama kuna mwenye suala ili tumalize darasa letu.
Swala la mwisho. Naam.
Sheikh, mimi na swali moja lakini iko nje kidogo ya mada.
Ndiyo, ndiyo.
Nauliza, mfano mie nimepata kazi kwa bosi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa yule bosi katika familia yao mfano akakosa mtu, na mimi yule bosi mfano mimi ni dereva na mdereva. Katika dini nasemekana tusiende nyuma ya msalaba, twende mbele ya msalaba. Sasa katika mazingira yao ya kwenda kuzika ule mtu, itabidi nami nikae mwa ile cortege.
Ndiyo.
Hapo vipi, mimi niko Muislamu au vipi juu naenda mwa ile cortege yao?
Yaani wewe unakwenda kwenye cortege na yani kwa ufupi kwenda kumzika Mkristo. Nenda nyuma ya msalaba. Nenda nyuma ya msalaba, hamna tatizo. Nenda kinyume nyume tu. Wewe waache watangulie kule mbele, wewe nenda nyuma. Kama utachelea labda kukosa kazi yako.
Labda utakuwa hujamuelewa vizuri.
Naam.
Labda utakuwa hujamuelewa vizuri. Yaani yeye ni dereva wa bosi, anamuendesha bosi, kamkosa ndugu yake bosi.
Ndio. Ndio.
Yeye ndo anamuendesha na yeye ni Muislamu.
Sasa inabidi twende mwa ile ile cortege ya kufuatana na zile gari zinapeleka ule maiti na msalaba unabeba vile unatangulia na
Wewe si unamuendesha bosi kwa ile ile gari ya msalaba? Hapa. Naam.
nyuma yake.
Huko mgari nyingine. Sasa ni sharti uende mbele. Nenda nyuma.
Afuate cortege.
Nenda nyuma, mwambie bosi mimi nitakwenda nyuma. Unaona litakuwa ligumu labda.
Yeye ndo dereva sasa yeye.
Naam.
Yeye ndio dereva.
Yeye ndo dereva. Allahu aalam. Hussein ndio jibu hilo swali. Sijui. Mazingira yetu hapa nyumbani, ndugu zangu Waislamu, kuna wakati mazingira yanatulazimisha kufanya vitu ambavyo sisi wenyewe havitupendezi, lakini kutokana na mazingira tunalazimika kuvifanya. Sawa? Mfano kama ndo bosi wako ambaye labda unamtegemea huyo baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Labda unataka kumridhisha ili labda kazi yako kwa kulinda kazi, fanya hivyo, lakini pamoja na hivyo, lakini muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo hali isikutokee mara kwa mara. Haujatoka kwenye Uislamu, lakini ni jambo la kukeraisha, linakeraisha, japokuwa utoke kwenye Uislamu. Linakeraisha. Kama kuna uwezekano, jitahidi uliepuke. Hata bosi unaweza ukamwongopea kwa dharura. Leo nimekamatwa na malaria au homa, akatafuta dereva mwingine kwa kujiepusha na shubha. Kuna vitu vingine lazima tuwe tunajitahidi. Shubha kama hizo tuwe tunajitahidi kuepukana nazo. Mwambie nina dharura, unasema uongo. Kusema uongo kwa dharura inajuzu. Hata Nabii Ibrahim kuna wakati alisema uongo kwa dharura, wakati walipomwambia juu ya kufanya ibada ya masanamu babu zake, akasema uongo, akasema inni saqim, mimi naumwa bwana. Sawa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano wa kuepuka hilo, liepuke, usiingie kwenye hiyo shubha. Kuna mwingine? Swali la mwisho.
Nilikuwa nauliza Sheikh,
Kama hakuna mwenyewe atauliza, nitauliza mimi. Naam.
nilikuwa nauliza kama sisi ambao tunatumika mambo ya maserikali serikali, unakuta serikali imeitisha mkutano, inaitisha hata Waislamu wayo wafike kwenye hiyo mkutano, lakini katika ufunguzi wa hiyo mkutano wanasema eti sijui pasteri afungue mkutano.
Ndiyo wewe. Naam. Ndiyo. Pasteri afungue kikao.
Kwa jeneza za Waislamu.
Naam,
Naam? Kazini.
Yaani
Kwenye mkutano. Kwenye kikao.
wanampitisha pasteri mbele, alafu wanasema eti watu wote wasimame, Waislamu wote tunasimama.
Ndio. Watu wote wasimame. Msimame.
Alafu jina la Yesu linatajwa sana pale, sijui kama tuko sahihi.
Simama, hamna shida. Simama. Jina la Yesu likitajwa wewe utakaa kimya. Sio lazima kwamba jina la Yesu likitajwa na wewe uitike amin amin. Lakini wewe simama. Simama tu basi.
Si nilikuwa na hofu kama.
Hapana, wewe simama. Kwa sababu wao wako na vitimbi, watasema labda unadharau, unaleta dharau, wanaweza wakakutizama kwa jicho libaya. Simama. Lakini nia yako wewe sio hivyo, au kusudii chochote kwa Yesu wao ambao wanamtaja, ila wewe simama tu ili uende sambamba nao.
Haji,
Naam.
swala la nyongeza,
Naam.
sisi ni Waislamu tumekusanyika na Wakristo wenzetu, ndugu zetu wa Kikristo.
Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Anakuja pastor bila kutusabai, anaturushia ile maji yao ya baraka, kwa maji ya uzima. Inajuzu kwa sisi Waislamu kunywa?
Maswali hatari sana. Mnamsikia mzee wetu anasema tumesimama Waislamu, sawa, kwenye kikao. Mfano ni swala ni kama ndugu yetu, alafu anakuja pasteri, alafu anaanza kumimina maji ya uzima. Maji ya uzima. Je, inajuzu kwa Muislamu? Kwanza lazima tujue yeye makusudio yake ni nini.
Kusabai ni sabaya, anakusabai ni kama vile amevuka.
Naam?
Unaona mara nyingi sana ndipo kwa kule wanasabai, kuna maneno yao wanasemaga
Yaani ni kusabai. Ni kusabai yani. Kama ni kusabai tatizo liko wapi? Wanaita
maji ya baraka, yani atubarikie.
maji ya baraka. Wameyaombea dua. Dua kwa dua ya Yesu. Dua wanakusudia Yesu. Sawa. Sasa wewe kama unasimama na kumwagia hayo maji ya baraka, anasema yeye kwa kukusudia Yesu, tatizo liko wapi? Yesu muache. Waislamu kuna vitu vingine msijikalifishi nafsi. Ye kama anakusudia Yesu wake, muache. Sawa? Muache amwage hayo maji yake ya baraka anakusudia, lakini wewe itikadi yako wewe unaitakidi kwamba yale maji si ya baraka, kwa sababu ambaye aliyetajwa ni Yesu. Sawa? Ni mfano kanisani. Waislamu, je, Muislamu inajuzu kuingia kanisani au la? Naam? Inajuzu. Mfano kanisani amekufa ndugu yako Mkristo. Sawa? Ndugu yako Mkristo. Mwe mnakwenda kanisani, mnakaa. Sawa? Hamkusudii chochote nyie. Au viongozi wamewaita, bana tunataka nyie njooni huku, mikutano yetu tutaifanyia hapa kanisani. Sawa? Nyie nendeni, tatizo liko wapi? Wenyewe wakifanya ibada zao, nyie hamtofanya chochote. Wenyewe wanakusudia ibada zao wenyewe. Nyie imani yenu si mnaitakidi, imani yenu mko nayo kwenye roho. Sawa? Waislamu, kuna vitu vingine msijikalifishi nafsi zenu. Sawa? Anakuja anasimama hapo, alafu mathalan tuko kwa ukubwani, mathalan kwa mfano kwa rais wa nchi. Sawa? Kwa rais wa nchi ni aibu mbele ya rais wa nchi wewe ufike unasema mimi naondoka bana, haiwezekani, mimi siwezi nikamwagiwa haya maji. Hapana, ni aibu. Yeye iko na itikadi yake na wewe itikadi yako unaifahamu. Sawa? Lakini yote 9, 10 shubha kama hizi ni vizuri Muislamu ajiepushe nazo. Sawa? Mazingira kama haya, ikiwa mazingira kama haya unayafahamu mapema, ni vizuri sana Muislamu ujitahidi kuepuka nayo. Sawa? Kwa sababu mazingira kama haya yakikudiriki, Utawafanya Waislamu kuleta tatizo kwenye akili za Waislamu. Waislamu wataanza kujifikiria mengi. Lakini kama kuna uwezekano wa kujiepusha, jitahidi kuepuka na hizi shubuha. Sawa Waislamu, jiepushe. Miaka iliyopita kuna vuguvugu za kisiasa hapa zilikuwa ndani ya nchi, miaka iliyopita hiyo. Sawa, nakumbuka tulikuwa hata hatujaenda Cairo, Sheikh Hussein Mare nani, Sheikh wetu Sheikh Abubakar Ali Sungura walimuita kanisani, alikwenda na Waislamu tulipiga kelele. Nakumbuka sisi tulikuwa tuko wadogo, mzee Abdul Karim unakumbuka, sisi tulikuwa tuko bado wadogo. Walimuita kaenda kanisani. Waislamu tulipomuona mzee, unakumbuka, Waislamu tulipiga kelele hapa, lakini yale mazingira yalikuwa ni mazingira yaliandaliwa kisiasa, lakini ikalazimika aende ili ategue ule mtego. Sawa, yalikuwa ni mazingira yaliandaliwa kisiasa ili akifeli ule mtego afikie anakamatwa, lakini walillahi alhamdu mtego ule akautegua. Sawa. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinaandaliwa kwa sababu ya mitego. Sawa, hatuko kwenye mambo ya siasa, tusiingie huko. Sawa, ni lazima Waislamu muwe mnasoma haya mazingira. Kuna vitu vinaandaliwa kwa sababu ya mitego. Sasa Waislamu mnapomuona mtu mkubwa katika Uislamu ana cheo kikubwa, yuko sehemu, baadaye mkaanza kushambulia, hapana, msishambulie haraka. Labda kuna kitu kiko hapa kimeandaliwa. Sawa Waislamu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.